Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amma ba'd. Naam ikhwa. Haya, tunaendeleza darsa yetu hii ya tajwidi, na katika wiki zilizopita tuliishia katika herufi ya nun, ambapo tupo katika sehemu ya ncha ya ulimi inaitwa tarful lisani. Tarful lisani, tarful lisani ni ncha ya ulimi hiyo. Sasa katika ncha ya ulimi kuna herufi zinatokea hapo ikiwemo nun. Sasa tulisema kwamba nun inatoka hapo ukingoni mwa ulimi pamoja na ufizi wa meno ya mbele yaliyoko juu, fizi za meno ya mbele ya juu pamoja na ncha ya ulimi, ndipo herufi ya nun inatoka. Lakini kutoka kwake tulisema kwamba iko karibu kidogo na makharaji ya lam, kwa ndani kidogo zaidi, pamoja na kushirikishwa na sehemu ya pua, ambapo tulisema kwamba hiyo sehemu ya pua huitwa al-khushum au al-khayshum. Hapo ndipo herufi ya nun inapotokea. Kwa hiyo kuna sehemu kama tatu huwa zinashirikishwa hapo. Sehemu ya kwanza ni ncha ya ulimi yenyewe, na sehemu ya pili ni fizi za meno ya mbele ya juu, na sehemu ya tatu ni ile sehemu ya pua ambayo tulisema kwamba hata ukiitamka herufi ya nun huwezi kuzuia kwamba sauti yako isitokee puani, huwezi. Kwa hiyo hizo ndizo sehemu ambazo zinazosababisha herufi ya nun kutokea, na mfano mnauona hapo katika picha tumetuma picha hiyo ili muangalie kwamba herufi ya nun namna inavyotamkwa hapo. Ulimi umenyanyuliwa, kisha ncha ya ulimi imegusa, ncha tu ile ya ulimi imegusa hizo fizi za meno ya mbele ya juu, fizi za meno ya mbele ya juu. Ukishamaliza meno tu yale meno ya juu, basi pale anapoanzia fizi tu ndo hapo hapo herufi ya nun inapotokea. Naam. Sasa leo tupo katika herufi ya ra, ra, ra. Naam. Herufi ya ra pia ni miongoni mwa herufi zinazotoka katika ncha ya ulimi pamoja na ufizi wa meno ya mbele yaliyoko juu vile vile kama nuni tu, isipokuwa utofauti wake kwamba hii herufi ya ra inatoka kwa nyuma zaidi. Herufi ya ra inatoka kwa nyuma zaidi au kwa ndani zaidi kuliko herufi ya nun. Nun ni ncha kabisa ile ya ulimi, lakini herufi ya ra ukirudi nyuma ya ulimi kidogo kwa ndani huku ndipo herufi inapotokea. Tukiangalia hapo tunaona pia picha yake hapo, tunaona kabisa herufi ya ra jinsi ulimi ulivyokaa na herufi ya nun ni tofauti. Ukiangalia herufi ya nun ni ncha ya ulimi imegusa fizi za meno ya mbele ya juu yenyewe, lakini ukija kwenye herufi ya ra tunagundua kwamba ukiangalia kwa uzuri kabisa hapo unaona kwamba ulimi kwa ukiachana na ncha kwa ndani kidogo ya ulimi ndipo ilipogusa hapo kwenye hizo fizi za meno ya mbele ya juu. Naam. Na hiyo herufi ya ra inaweza kutoka nzito, ambapo huwa inaitwa tafkhim kwa Kiarabu, tafkhim nzito, au nyepesi ambayo huitwa tarqiqi. Kwa ukiambiwa hiyo herufi ya tarqiqi basi ni herufi nyepesi, ukiambiwa hiyo herufi ya tafkhim basi ni herufi nzito. Sasa hiyo ra ina hali zote mbili, ina hali ya uzito na ina hali ya uwepesi. Hiyo yote inategemea na sifa za herufi zilivyojipanga na haraka zake. Kwa hiyo herufi ya ra huwa ina sifa hizo mbili zote, huwa zinaingia kwa baadhi ya sehemu, hutegemea na sehemu yenyewe. Kuna sehemu katika herufi hiyo ya ra inakuja Inakuja sifa ya uzito katika herufi hiyo ya ra, lakini kuna sehemu ilipo hiyo herufi ya ra utaisoma kwa wepesi kulingana na haraka inayokutana nayo hapo kwa nyuma au kwa mbele au yenyewe. Naam. Lakini hiyo ra hutamkwa kwa ncha ya ulimi kwa juu yake kidogo, yani kwa ndani kidogo. Lakini herufi ya nun hutamkwa kwa ncha ya ulimi peke yake, basi na sehemu ya ndani sijui sehemu ya nje, hapana, ni ncha yenyewe. Lakini ra utofauti wake ni kwamba inatamkwa kwa ndani kidogo ya ncha ya ulimi. Naam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Allahu a'lam.